Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masaul khair, wapenzi watazamaji wa Lecture TV Online, karibu nasi tujiunge nasi katika somo letu la Arabic. Tuendelee pamoja katika mnyororo, katika mwendelezo wetu wa vipindi mbalimbali kutoka hapa hapa kituo chako bora cha elimu zaidi. Kabla sijaendelea, niweze kukaribisha ndugu mtazamaji na wakaribisha familia yote waweze kujiunga nasi katika TV hii ya online YouTube. Subscribe hapo chini ili wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Usipitwe na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa Lecture Online TV. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Mwalimu Ibrahim Maroa kutoka hapa hapa. Twende, ni kitu gani nimeandalia leo hii? Nimeandalia namna gani ya kusema hivi ni kwa wingi, vikiwa vingi. Siku za nyuma tulijifunza hivi. Unasema hadha, hadhihi katika hali ya umoja, manake hadha qalamun, hii ni kalamu, lakini ikiwa ni hii moja. Hatukujifunza kalamu zikiwa nyingi tunasemaje? Tukajifunza mbali, dhalika tilfazun, ile kule ni TV ikiwa ni mbali, lakini ikiwa katika hali ya umoja. Leo hii tutakwenda kujifunza ni namna ya kusema kalamu zikiwa nyingi unasemaje, TV zikiwa nyingi unasemaje. Yaani in short, vitu vinapokuwa vingi unasemaje. Hii ndio tunaita asmaul ishara. Kwa wazungu wanasema demonstrative pronouns, majina ya kuashiria. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho, uchukue kitu muhimu sana ambacho kitaongeza benki yako ya maneno katika lugha ya Kiarabu. Karibu sana tena sana. Bismillah. Tutaanza hivi. Tunasema hadha kalamun, hii ni kalamu. Hadhihi Fatima, huyu ni Fatima. Sasa wingi wa hadha nini? Wingi wa hadhihi ni nini? Sharti unapokuja kuibadilisha wingi wa hadha na hadhihi, hakikisha hata zile kalamu ziwe nini? Nyingi. Una vitu ambavyo unaviashiria viwe ni vingi. Twende basi, ungana nami tuanze sema hivi, hadha na hadhihi wingi wake ni inakuwa hali moja tu. Unasema nini? Haulai, haulai. Basi hii haulai inaingia kote kote, mwanaume na mwanamke. Muona urahisi ulivyo na raha ilivyo katika lugha ya Kiarabu. Sawa. Kwa hiyo kalamu ndio ziko inasema hivi, haulai aqlam, hizi ni kalam. Haulai mudarrisun, hawa ni walimu. Swali lingine, hii kalamu ikiwa mbali tunasema dhalika kalamun au dhalika rajulun, yule ni mtu. Tilka nini? Tilka Fatima, yule ni Fatima akiwa mbali. Sasa hiyo hali ya umoja ukitaka kubadilisha wingi na kuwaje? Dhalika na tilka unasema hivi ulaika, ulaika, wale ni vile ni. Baada ya kuangalia wingi wa hadha na hadhihi tunasema ni haulai kwa karibu. Wingi wa dhalika na tilka vikiwa mbali tunasema nini? Ulaika. Furaha sawa. Sasa tu tukaangalie mwanzo mpaka mwisho sentensi zinasemaje. Tuna sentensi zetu kama tano hivi zikikupa uwepesi na ufahamu zaidi katika kichwa chako namna ya kutunga sentensi kwa kutumia nini? Haulai na ulaika. Twende. Sentensi ya kwanza itasema hivi, haulai muslimuna, haulai muslimuna, hawa ni Waislamu. Ulaika albanat, wale ni mabinti. Sawa? Ulaika albanat, wale ni mabinti. Haulai tullab, haulai tullab, hawa ni wanafunzi. Haulai, hawa tullab ni wanafunzi. Wa ulaika almudarrisun, na wale kule ni walimu. Wa ulaika almudarrisun, na wale kule ni walimu. Haulai talibat, talibat ni wanafunzi lakini wanawake. Wanafunzi wa kike wanaitwa talibat, wa kiume tullab. Kwa haulai talibat, wale kule ni wanafunzi, sorry, haulai talibat, hawa ni wanafunzi wa kike. Wa ulaika muhandisun, na wale kule ni mainjinia. Kwa hiyo engineer kwa Kiarabu tunasema muhandis, wakiwa wengi wanasema muhandisun. Ya Muhammad, hal raaita muhandisin? Hal raaita muhandisin? Ndio umeona nini hawa wahandisi wa mainjinia. Kwa hiyo chukua kitu muhimu. Sentensi nyingine, ya Muhammad, man haula? Ya Muhammad, ewe Muhammad, man haula? Wakina nani hawa? Haulai falahun, hawa ni wakulima. Sawa. Sentensi yetu ya mwisho tunasema haulai ummahat, hawa ni wakina mama. Ummu ni mmoja, wakiwa wengi unasema ummahat, wakina mama. Wa ulaika abaun, na wale ni wakina baba. Abu ni mmoja, wakiwa wengi wanasema nini? Aba. Mbona raha? Tuna maneno mapya ambayo tumeokota leo hapa.
Tuna nini? Muhandis ni engineer, mudarris pia ni mwalimu. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ni lugha moja tajiri sana ya maneno. Utasema muallim ni mwalimu, mudarris pia ni mwalimu. Kufikia hapa mwisho wa kipindi chetu, kile ambacho tumejifunza haulai na ulaika, na imani umefahamu zaidi. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, jifunze lugha ya Kiarabu ukiwa karibu na mwalimu akufundishe ambaye anapatikana zaidi ndani ya muda mchache. Fahamu Arabic, tutafuta namba 0674 903 533. Pia kwa wale ambao wanatamani kujua Qur'ani inawasumbua au mwingine anafahamu Qur'ani lakini kwa bahati mbaya hukumu ni changamoto kwake yeye, ahkamu tajwid zinamsumbua, basi namba hapo chini inapopita kwako na itakusaidia zaidi 07 0785766703. Tutafuta namba hizo hapo uweze kujiunga nasi. Karibu WhatsApp na grupu letu la Arabic ambalo linakujalia wewe unakuwa na mazoezi ya kuongea Kiarabu mara kwa mara, utafaidi zaidi na zaidi. Sina la ziada, ulikuwa nami Mwalimu Ibrahim Marwa kutoka hapa hapa Lecture Online TV. Nawakaribisha ndugu watazamaji muweze kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kufikia vipindi vinapokuwa tayari. Usimalize kusikiliza kutazama video hii kujifunza hiki kabla bado huja subscribe. Waalike na wengine wasogee karibu zaidi na zaidi. Masalama.